Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Mapenzi ya Hamisa Mobetto na Fred Vunja Bei, ambapo Fred Vunja Bei ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye wenyewe tuliona kabisa kwamba amekuwa akibrandi na akijibrandi sana katika swala la uvaaji, swala la mavazi, basi hauwezi kuacha kumzungumzia Fred Vunja Bei. E bwana, tunajua kabisa pia Fred Vunja Bei ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki too much money, ambapo kuna wasanii kama kina Whozu na wengine kibao kibao. So Fred ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakificha kwa muda mrefu sana kuhusiana na mapenzi yake yeye na Hamisa Mobetto. Lakini bwana, unajua siku zote ukitaka kuficha maradhi basi kifo kinakuandama. So watu hawa hapa wameona yote ya nini, kwa nini waendelee kuficha zaidi na zaidi na zaidi, bali watu hawa hapa waliweza kuvujisha video yao ambayo ikionyesha kabisa wakiwa wawili wakiwa wanashikana shikana, ambapo Vunja Bei Fred aliweza kumshika Hamisa Mobetto kwenye kiuno chake. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Hamisa na Fred Vunja Bei wamekuwa katika mahusiano makubwa sana. Lakini kitu kingine pia ambacho watu walianza kugundua kwamba watu hawa hapa wapo kwenye mahusiano ni baada ya Hamisa Mobetto kumposti Fred Vunja Bei na kuweza kusema kwamba hivi huu shemeji huaga ni kwa nani? So baada ya kusema hivyo hapo Hamisa Mobetto baada ya kusema kwamba hivi huu shemeji unakuaga ni kwa nani, basi Fred Vunja Bei alikuja na kusema kwamba na kumtagi Hamisa Mobetto na kusema he, si tulikubaliana tuseme hivi. Basi inaonekana kumbe ile kauli ya kwamba hivi Vunja Bei na Mobetto ni kitu na shemu, basi hapa ndipo ambapo sasa imekuwa ikidhihirika sasa na ikionekana kabisa kumbe bwana wawili hawa hapa ni moja kati ya watu ambao kumbe wapo kwenye mahusiano. Hapo ndipo utaona kumbe Fred Vunja Bei na Hamisa Mobetto wamekuwa wakihaidi kitu hiki hapa kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi wameshindwa kujizuia na kuweka wazi kila kitu, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana dhahiri na hakijifichi tena. So mapenzi ya Hamisa Mobetto na Fred Vunja Bei ni kama vile sasa yanaendelea kupamba moto, na vitu vingi sana vitatushangaza kwa sababu siku zote watu huweza kuficha, lakini at the end of the day huweza kuzungumza. Lakini pia Kerima Story aliweza kuzungumzia swala hili hapa na kuweza kusema kumbe mambo yalianza muda sana, wakawa wanazuga kwa kuitana mashemeji na wasijue ushemeji kwa nani au kwa Diamond Platnumz. Basi ni maneno ya Kerima Story ambapo aliweza kupita hivyo, kwa sababu kila mmoja anajua Kerima Story akiamua kupita basi hupitaga tu kama hivi hapa. So lakini ukweli utabaki pale pale kuhusiana na mahusiano ya Hamisa Mobetto na Fred Vunja Bei, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Fred Vunja Bei ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye mahusiano na Hamisa na Hamisa Mobetto, kwa sababu hakuna siri tena kwa sasa hivi. Kama wakitaka iwe siri basi itakuwa siri sirini, lakini kwa sasa hivi couple on town ni Hamisa Mobetto lakini pia na Fred Vunja Bei. So kitu hiko hapo kimeweza kujitokeza baada ya wao wenyewe kuona kama vile uvumilivu umewashinda, lakini pia achana na uvumilivu kuwashinda, hakuna siri ya kimapenzi ambayo ingeweza kudumu kwa muda mrefu sana katika mahusiano. Lazima hilo litambulike pia, na lazima uelewe kabisa swala hilo hapo. So lazima ujue kabisa mmoja kati ya watu ambao ni wanapesa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa ni Vunja Bei Fred, lakini kwa sasa hivi ameingia kwenye mtego wa Hamisa Mobetto. So wacha tuone picha hili hapa la Hamisa Mobetto na Fred Vunja Bei litakwisha vipi.
So bwana Hamisa naye kwa sasa hivi ni kama vile I don't care, hataki kabisa kusikiliza nani anasema nini wala nani anataka nini, bali Hamisa yeye amekuwa akiendelea kufanya maisha yake bila kujali nani ataongea kitu gani wala nani atafanya nini. Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya wadada ambao kweli wanaji appreciate sana, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wangeweza kutoa kazi moja tu, lakini pia wasingeweza kuendelea tena, wangeweza kutulizana. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na damu ya kungunu sana juu ya kupendwa na mama mkwe wake ambaye ni Mama Diamond Platnumz. E bwana, inaonekana kabisa Mama Diamond Platnumz kama vile hataki kumaliza utofauti wake yeye na Hamisa Mobetto, bali amekuwa akionekana kabisa kuzidisha cheche na kutaka kumzofisha kabisa Hamisa Mobetto ili mradi tu asiwe na ukaribu na familia ile pale ya Diamond Platnumz. So bwana, kama mako mkwe hakutaki, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo maisha kwako yangekuwa magumu juu ya mme ambaye wewe unamhitaji. So bwana, Wema ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa na wema wao, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambao wana nyota kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambao hauwezi kumgusa kirahisi wala hauwezi kumchukulia poa kirahisi sana, kwa sababu Wema amekuwa akionekana na amekuwa akiheshimiwa sana na kila mtu kutokana na vile ambavyo amekuwa mfanisi katika kazi zake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akifanya mishemishe zake basi vimekuwa vikimsaidia sana. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wake Wema Isaac Sepetu, kwa sababu Wema ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana katika maisha yake, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsikitikia sana Wema kwa sasa hivi jinsi vile ambavyo ameweza kukonda, na kila mmoja akitaka Wema arudi katika ile piki yake, lakini bado kuwa katika vile alivyo sio eti kwamba hakuna watu wanaomtamani, bali Wema bado atabaki kuwa Wema, atabaki kuwa moja kati ya piskali sana ambazo zipo katika kipande hiki hapa cha Tanzania. So Mama Diamond Platnumz, mtu yoyote ule angeweza kumpenda kwa sababu unajua mtu fulani ambaye hawezi kuhide vitu ambavyo vinaonekana kabisa katika situation au katika mapenzi yake, basi ni mtu ambaye kila mtu yoyote angeweza kumpenda, kwa sababu hakuna mtu ambaye hampendi mtu ambaye yuko vizuri au hampendi mtu ambaye yeye hafichi mahusiano yake. Kila mmoja angeweza kutaka kuona mtu anamposti mpenzi wake ili watu wajue. So Mama Diamond Platnumz kwanza anajiwekea kinga juu ya Uncle Shamte, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kabisa kwamba Uncle Shamte ni wa Mama Diamond Platnumz, wala Uncle Shamte si wa mtu yoyote yule. So Uncle Shamte atabaki kuwa Uncle Shamte, Mama Diamond Platnumz atabaki kuwa mke wa Uncle Shamte, lakini pia Uncle Shamte atabaki kuwa mume wa Mama Diamond Platnumz. E bwana, najua utakuwa unanielewa sana kitu ambacho najaribu kukuambia. Ni vile ambavyo Mama Diamond Platnumz hawezagi kabisa kuficha mahusiano yake na hawezi kuficha kitu ambacho anaenjoy akiwa na mpenzi wake ambaye ni Uncle Shamte. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kinatakiwa katika mahusiano. Mtu yoyote ule angetakiwa afanye hivyo kama vile ambavyo amekuwa akifanya Mama Diamond Platnumz. E bwana, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kulike, kushare, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini kwa kutumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu sana, ambayo haitamkwaza wala kumbughudhi mtu yoyote, na ili tuweze kwenda sawa kabisa.